Ah, joka.
Yaani mtu akikufadhili, jua kabisa unafadhilika vizuri. Hiyo michongo unaoleta yeye, hiyo michongo sio, afu utakuja kuharibiana na mimi ausho. Mimi mwanao, lakini utakuja kunichukia kwa michongo unaoleta. Sio hii unashangaa nini? Unaimba.
Kwa kumbe mwanangu wewe umekuja hapa umeniita hapa kwa ajili ya jirasi zako, si ndio? Eh?
Unaniambia jirasi?
Sasa ndo nini ya maneno unaoniambia hapa?
Unaniambia jirasi mwanangu je? Sio nimekuja kwa jirasi, nimekuja kwa ajili ya mali yangu. Wewe unajua mimi hela nimeaso vipi? Nimeaso vipi? Kuipata hela kwenda kununua nguo mwanangu. Alafu nakuja nyumbani na kuazima nguo zangu hutaki kunirudishia.
Sawa, nguo zipo, lakini sio wewe unakuja eti unaanza kupiga piga kelele kwa hiyo kila mtu asikie kama wewe umenanili bwana.
Ah, napiga kelele, mimi napiga kelele kwenye mali yangu.
Sawa basi, lakini sio kama hivyo unakuja unanifokea mimi unaongea kila mtu akusikie wewe bwana.
Ule kitoto wewe. Na kila mtu inabidi ajue kwa sababu wewe nimekuazima nguo zangu na kila mtu ajue kabisa wewe urudishi nguo, wengine washinde kukuazima nguo. Nguo zangu ziko wapi?
Zipo, kwani mimi nimekuambia nguo hazipo?
Ziko wapi?
Zipo.
Ungezishika hapo mkononi kama zipo. Na sio kwamba nashindwa kuingia ndani kwenda kuangalia nguo zangu, naweza. Ila nakuheshimu je ujue. Tusiletane michongo kama hiyo meusi meusi. Mtu akikupigia vitu vyake basi nao mrudishie kwa muda. Bwana nige nguo zangu je niondoke nazo.
Sikia, mimi nitafua ndakuletea.
Swala kufua huwezi kufua wewe. Kufua nitafua mwenyewe.
Sasa unafuaje mwenyewe?
Hela sabuni yenyewe utakosa wewe, huwezi kufua nguo zangu.
Nishakwambia mimi nitafua, afu naangalia kabisa zipo clean ndo nakuletea wewe. Sasa wewe wasiwasi wako nini? Wewe unafikiri mimi sijielewi bwana? Mimi naelewa kama nguo za watu nakurudishia.
Yaani ujue mwanangu, hizi lawama nyingine mnazitakia nyinyi. Kwa sababu tukiwanyima tunaonekana sisi tuna roho mbaya. Haya, wewe kilichokufanya toka siku ile mpaka leo usirudishe nguo nini sasa?
Babu nishakwambia nakuletea. Mbona unakuwa tena unaanza kupiga kelele ndugu yangu, unapiga kelele tu kila mtu akusikie wewe tu unapiga kelele, maana yake nini bwana?
Unataka zizae? Mzee nakupigia kelele kwenye mali yangu. Je, akatona kuja kuchukua zile nguo nilizifua mimi, ukuzifua wewe. Kwa hiyo nije nguo zangu nikafue mimi mwenyewe. Alafu nione kesho kesho kuta kama utakuja tena kuazima nguo na naingia ndani sasa kwenda kuchukua nguo zangu.
Ah,
Nini? Nini sasa?
hivyo unakuwa unazingua bwana. Hivyo unazingua kweli tena mimi nakwambia. Mimi nishakwambia nitakuletea basi. Sasa unataka uingie ndani ili iweje? Uniaibishe au?
Sasa nisikilize. Mimi sina zingua. Mimi sina zingua. Sasa ulete hizo nguo nyumbani, usilete hizo nguo, utajua wewe. Ila
Mbona malizizo? Unapiga kelele, nguo zenyewe za 3,000 3,000 hivi. Nimevaa basi tu. Mrembo.
Abe.
Mambo.
Poa, mambo.
Zima.
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Se, yani nakuangalia toka kule nini unavyokuja, yani uko poa, yani umependeza, umewaka yani.
Asante. Na wewe pia umependeza.
Mambo yangu haya. Sasa mimi sikusumbue sana. Kwa naomba kama dakika 5 hivi tukae hivi tuongee kidogo.
Maongezi gani hayo unataka kuongea na mimi?
Maongezi ya heri tu.
Ni marefu au mafupi?
Mafupi tu, sema ni marefu kimtindo kama utakuwa unaelewa, ila ni mafupi tu.
Kama ni marefu nisubiri niende dukani, zani nikirudi tuongee.
Sitochoma mahindi, so tena unaniambia unaenda dukani unapotelea huko huko, afu mnyamwezi nakaa hapa nasubiri mpaka nachoka. Itakuwa ipendezi.
Ah, mimi sina tabia hizo bwana.
Huo ni kuwait ili mradi tuwe free au vipi? Haya bwana. Umewaka.
Ah, na wewe pia.
Ah, mimi nakusubiri basi hapo.
Okay.
Haya.
Oa. Yaani Mwanangu wewe unataka tukosane kwa vitu vidogo.
Ah, Kevo, mimi niko sana na wewe bwana.
Wewe mimi nilikwambiaje? Mchongo sipendi, vua. Oa vua. Bana tunaongea kwa maneno, hutaki kueleweka. Vua.
Basi poa, mimi baadaye nitakuja.
Oa wewe, baadaye ya wapi wewe? Baadaye ya wapi wewe?
Ndugu yangu, sasa paka univue.
Vua, nitakuzalilisha ujue kirudi rudi. Ah, vua mwenyewe, vua mwenyewe. Vua mwenyewe basi, usiletee ugaigai bwana.
Sasa hivyo unakuwa unakosea ndugu yangu, kwani si tumeshaongea Kevo? Kevo, sasa ndo mambo gani tena hayo unataka kunifanyia bwana?
Nini? Wewe tumeongeaje?
Sawa, mimi si nitakuja baadaye.
Uje wapi? Vua. Mimi nakuzalilisha hapa hapa road.
Ah, Kevi unanivua ujue mimi mwanaume mwenzio unanivua hadharani ujue.
Vua na iko. Watakuja kukosana ujue je.
Poa.
Taribiana.
Viatu mimi nakupa.
Shamba nini? Wewe toka muda ule tulivyoongea mpaka sasa hivi ukalete kiatu hicho. Vua hii ya juu.
Paka ya juu tena.
Oa vua mwanangu. Vua hivyo vyote, vyote hamna kubakisha kitu. Toa hii mzee.
Ah, Kevi, Kevi, Kevi. Sasa hivi unakuwa unanifanyia vipi sasa?
Nitaipalasa hivi chafuke. Vua hii.
Hii mimi nimefua ni yangu nikuletee tu. Yaani mimi sinaenda hivi afu nikirudi na kuja kwako.
Wewe kitu gani usichokielewa? Mtu akikwambia vua anamaanisha nini? Uvaya. Avua basi. Unataka tucholeshane rodi?
Ila hivi vitu vya kukaa mtu unaongea.
Wewe mtu gani baba? Lete. Vua na hii.
Hadi
Mimi nimenunua nguo oversize, sio size yako wewe. Nguo zangu mimi. Vua hadi hiyo.
Kevi, mimi sasa hivi kweli mimi hivi nilivyo hivyo mimi hivi ni basi poa, poa, vitu vingine tuna nanili tu.
Wewe unataka tupigane kitofali. Wewe unataka tupigane kitofali. Nitakupiga kitofali nikumwage damu.
Sio paka tuleteane vurugu, ila hizi nyingine shari tu.
Lete.
Sasa mimi nikiamua tu kuvaa hivi ndugu yangu kuna shida gani?
Jua watu wengine hamna fadhila na hamfadhiliki. Bwege ni. Alafu nisikize nikwambie. Michoro unakuja mboi kuja kuchukua nguo. Alafu dakika za mwisho unanidanganya mimi eti.
Wewe nenda.
Oh, wow. Una body nzuri. Amazing. Da. Uko vizuri hatari.
Ah.
Hongera.
Hebu shika hizi nguo vaa.
Kweli Mungu amekujalia. Da.
Shika hizi nguo vae, unazalilika rodi hapa.
Nguo za nini bwana wewe? Sasa mimi nguo za nini? Achana na hayo mambo. Yaani kama mtu hivi hivi unaonekana vizuri basi. Kwa hiyo body lipo fresh eh?
Sana.
Hamna shida. Sasa tungeenda kuongea. We bwana asante, mimi nashukuru. Nashukuru sana, nitakutafuta.
Oa je. Hizi nguo uje uvae unajizalilisha hivyo. Ah, mwanamke naye chenga.